Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemhukumu mfanyabiashara Hamisi Saidi Luwongo kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake wa ndoa Naomi Marijani. Uamuzi huo umetolewa leo Februari 26, 2025 na jaji wa mahakama hiyo Hamidu Mwanga baada ya kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi 14 na vielelezo 10 uliotolewa mahakamani hapo. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, jopo la mawakili wawili wa serikali ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Yasinta Peter akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Ashura Mzamva uliomba mahakama itoe adhabu kali dhidi ya mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwa wanaume wote wanaofanyia ukatili wanawake wao kwa kigezo cha kuwa wapo kwenye ndoa. Kitendo kilichofanywa na mshtakiwa ni cha ukatili na unatupa mashaka kwa wanawake waliopo katika ndoa na wanawake wanaoingia katika ndoa. Hivyo tunaomba mahakama yako itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wanaume wanaotumia kigezo cha ndoa kufanya ukatili kwa wake zao, amedai wakili Mzamva. Katika kesi hiyo ya jinai namba 44 mkwaju 2023, Hamisi mkazi wa Gezaulole wilayani Kigamboni alikuwa anakabiliwa na shtaka la mauaji ya mkewe Naomi Orest Marijani kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyorejewa mwaka 2019. Endelea kuwa karibu nasi TanzaniawebUpdates, tutakuletea kwa urefu mtiririko wa kesi hii mpaka kutolewa kwa hukumu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia, lakini pia uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa hapa TanzaniawebUpdates.